Kutoka kitabu cha Kumbukumbu la Torati, samahani, kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya kwanza. Tusikilize neno la Bwana kutoka hapo. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya kwanza, mstari ule wa 6 mpaka wa 8. Hapo tu. Kumbukumbu la Torati sura ya kwanza mstari wa 6 mpaka wa 8 anasema, Bwana Mungu wetu alituambia huko Horebu akasema, mlivyokaa katika mlima huu. Hapo kwako ameandikaje? Vijana hamna Biblia, ninasoma mwenyewe tu. Anasema Bwana Mungu wetu alituambia hapo huko Horebu akasema, mlivyokaa katika mlima huu yafanya namna gani? Vyatosha, geukeni mshike safari yenu, mwende nchi ya mlima wa Amori na mahali pote karibu ya hapo, kati ya hiyo Araba na nchi ya vilima, huko Shefala, Negebu, pwani, nchi ya Wakanani na Lebanoni, mpaka mto huo mkubwa, mto wa Frati. Angalieni, nawawekea nchi mbele yenu, ingieni mkaimiliki nchi Bwana aliyowapia baba zenu Ibrahimu na Isaka na Yakobo, kwamba atawapa na uzao wa baba yao, viongozi wa makabila walioteuliwa. Ungeniuliza ningesema mada yetu ya leo ina kichwa kinachosema nini? Ningesema neno moja ama mawili, yatosha, geukeni. Hebu mshike jirani yako mkono, mwambie yatosha, geukeni. Yatosha, geuka. Kiingereza geuka ni nini? Eh? Na kwa lugha yako we ni Mwingereza tu. Taia mchola. Hii lugha ifutwe haraka. Yesu anakuja upesi, hatuwezi kulunga lugha ya namna kama hii. Yatosha, geukeni. Ndilo wazo nalotaka tuondoke nalo mwanzo wa mwaka kabisa. Lakini labda nikueleze kitabu cha Kumbukumbu la Torati ni kitabu gani? Kitabu cha Kumbukumbu la Torati kiko katika kundi la vitabu vitano vya Musa. Katika kundi la kitaalamu vinaitwa Pentateuch. Lakini chenyewe kinaitwa Rudia. Kwa hiyo kitabu cha Kumbukumbu la Torati kwa maneno mengine ni kurudia Torati ama sheria ya Bwana. Lakini kwa nini hasa arudie? Anarudia kwa sababu wazee wote, hebu mnitazame kwa makini, wazee wote waliotoka Misri wamekufa jangwani. Wamebaki tu young generation. Na kwa sababu imebaki kizazi cha vijana kama sisi tulioko hapa. Jamani, sisi ni vijana, haleluya. Sasa Mungu anamwambia Musa, rudia tena kwa vijana, na waambie vijana kwamba mimi ni Mungu wao, haleluya. Na kama ambavyo nilikuwa Mungu kwa baba zao, nitakuwa Mungu tena kwao. Na sasa hapa anawaambia mlivyozunguka mlima huu vyatosha, geukeni. Mlima gani? Ulikuwa ni mlima Horebu. Lakini mlima wenyewe Horebu ndio mlima Sinai. Hapa ndipo alipopokea amri hapa. Kwa hiyo walikaa hapo wakaweka kambi mwaka mzima. Ni kana kwamba wakazani wamefika na wamezaliwa vijana sasa, watu wadogo wadogo wako tu hapo, wanasema tumepokea amri juzi, Bwana alishuka kupitia mlima, tukaona mpaka mlima unatetemeka, kana kwamba tumefika. Bwana anaongea na Musa anasema, nina ajenda ya kuwafikisha Kanani. Waambie Israeli, yatosha, geukeni mshike safari yenu, naendelea nanyi mpaka Kanani. Jamani, haleluya. Ni kana kwamba Mada hii inatuhusu sana sasa. Anasema yatosha. Tumekaa mwaka 24, sasa tunageuka 25 kwa jina la Yesu. Na nisikilizeni vizuri, kwa sababu muda wetu ni mfupi na sitaki kuwachosha. Tunaimba, na hata hivyo leo watu wanatafakari nyingi. Yatosha, geukeni. Wakati Israeli wakiwa wamekaa mwaka mzima Horebu, wakiwa wamesahau wazo la kutoka na kuelekea walikotakiwa waende. Katika mafungu hayo tuliyoyasoma, Bwana anatupatia mawazo makubwa matatu ambayo nitayakazia, alafu nitamaliza hotuba ya leo. Wazo la kwanza ni hili: tunapoingia mwaka 2025, Mungu ana makusudi na watu wake. Nilitegemea amina kubwa jamani. Mungu ana makusudi na watu wake, na hata nyamaza na wala hatakaa kimya mpaka kusudi lake litimie. Na nisikilizeni rafiki zangu wote mnaonisikiliza hapa na mnaonitazama, ili mradi umefika 2025, vyovyote ulivyokuwa 2024, nikutangazie kwamba Bwana ana makusudi na wewe. Kama asingekuwa na makusudi na wewe usingefika. Ufike kwa sababu gani kama hamna kusudi? Lakini kwa sababu Mungu ana makusudi nami, akainvest ulinzi wake. Na ndio kitabu cha Zaburi 34 mstari wa 7 anasema, malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazungukia wamchao na kufanya nini? Na kuwaokoa. Kwa hiyo si mimi, si kwa sababu ya mimi kuishi, ni kwa sababu Mungu ana makusudi na mimi. Wala sio kwa sababu ya wewe ulitaka sana kufika 25. Ni kwa sababu Mungu analo kusudi ndani yako. Jamani, haleluya. Na anasema kwa sababu ya hili kusudi nitamvusha mwanangu nitembee naye tena. Na tumepita mengi na maeneo ya hatari kabisa. Mimi juzi juzi nililazwa. Sijui labda hili nilitakiwa labda nipate cha kushukuru sana tangia nizaliwe, labda wakati nakuwa. Na hii sijawahi kulazwa. Ila juzi juzi hapa nikalazwa. Mwezi huu wa 11 hapo mwishoni. Bwana wewe, kwanza nilibishana na madaktari. Wanasema wewe unaumwa, lazima tukulaze. Nikamwambia mimi sijawahi kulazwa, nipeni dawa nikanywe nyumbani. Wakasema hata kama ni mchungaji usibishane na madaktari. Nikawa mpole bwana. Wakaniingiza humo. Sasa kufikia saa 10 jioni hivi ndio nikahisi hivi kumbe kweli naumwa, nilikuwa naleta masiara hapa. Nikashangaa kwanza ninavyojisikia. Kitanda chote kinatikisika namna hii. Alafu nikaona sasa na madaktari wengi wanakuja hapo wananizunguka, wanazungusha lile shuka sasa. Sasa hivi naondoka kweli au nipo? Nikasema hii kitu gani hapa? Mmoja akaniambia umeelewa kwamba unaumwa? Sasa naumwa. Leta drip. Nikawa mpole. Nikawekea drip. Baada ya hapo kesho yake siku ya tatu nikaona mtu mwingine akikohoa. Koho! Alafu akaja yule mtu mbele ya macho yangu akapoteza maisha. Baadaye nikakohoa na mimi nikagundua bado nipo. Kesho yake nikamwambia niruhusuni niende nyumbani, lakini nikagundua kwamba Bwana ameniokoa. Kwa sababu sio mimi. Naomba uelewe, sio wewe. Ni kwa sababu Mungu ana kusudi ndani yako. Ameinvest walinzi malaika zake. Ulipopita barabarani akaweka walinzi. Ameinvest uhai. Unajua uhai ni investment ya Mungu, eh? Na akiamua anaichukua yeye mwenyewe akiamua, lakini ameitunza kwa ajili ya makusudi yake. Na wengi wanadhani eti unaishi ili uishi wewe, unaishi kwa makusudi ya Mungu. Na katika maisha haya rafiki zangu, muombe Mungu akusaidie ujue kusudi la kuishi. Utaanza kuishi lakini kama hujui kwa nini unaishi, utaishi tu. Na kuna vifo vya aina mbili. Kifo cha kwanza ni cha watu wanaokufa Wakiwa wanajua wametimiza makusudi yao. Ila wale wanaokufa ambao hawakufanya makusudi yaliyotoka duniani, hao wamejiua, maana hawakutimiza makusudi ya Mungu. Na kusudi la Mungu ni la muhimu sana kwenye maisha. Na kusudi la kwanza la muhimu ni mimi niishi maisha yanayomtukuza Mungu. Kwa hiyo kwa mwaka unaoanza, ishi maisha ya kumtukuza Mungu. Hata kama ulishije, ishi maisha yanayomtukuza Mungu kuanzia sasa, na Bwana atakubariki. Kwa hiyo Mungu ana makusudi nawe. Wala usijione ufai, wala usijione ni mzambi, wala usijione usaili, ili mradi umevuka, nikutangazie Bwana ana makusudi nawe. Jamani, haleluya. Namba mbili, Mungu ni Mungu wa kukua ama kuprocess. Hataki watu wabaki pale alipoachia. Ndio maana anawajia Israeli na ujumbe kwamba tokeni hapo. Mimi nataka muende mpaka mfike ninakotaka mfike. Tokeni Horebu, endeleeni na safari, wala msirizike, wala msitosheke. Nataka kuwachukua kwenda level zingine. Nisikilizeni sana mlioko hapa. Hata kama ulikuwa level gani mwaka uliopita, nenda level nyingine kwa jina la Yesu. Akawaambia, bomoa kambi Israeli. Mmejiwekea kambi hapo Horebu, ondokeni. Kuna kambi za kubomoa jamani. Usivuke na kambi za ajabu ajabu. Usivuke na kambi ya dhambi. Kambi ya nini jamani? Hiyo unaiacha. Usivuke na kambi ya mchumba asiyeeleweka. Nimesemaje hapo? Hebu wachumba wasioeleweka wapunge mikono. Kuna binti hapo anasema, ungejua mchungaji, sielewi kabisa mimi kwamba nina mchumba au sina. Vuka na mtu anayeeleweka jamani, haleluya. Hiyo ni kambi hiyo. Hebu mtazame jirani yako mwambie, wewe hivi sio kambi kweli wewe? Umemuonaje onaje kwanza? Jamani, umemuonaje? Ni kambi sio kambi? Hapo ukute mtu amekaa na mchumba wake sasa, ndio ataelewa sasa. Kwa hiyo Mungu anataka achukue Israeli aipeleke hatua nyingine, kwa sababu Mungu ni Mungu wa kutuchukua hatua moja kwenda hatua, jamani, haleluya. Na ili uende hatua nyingine ni lazima ukubali kubadilisha mtazamo na kugeuka. Lakini lazima ukubali kwamba yaliyopita yamefanya nini jamani? Nilisoma mwandishi mmoja anaitwa MacArthur anasema, siku utakapoanza kushughulika na maisha yako ya nyuma ndio siku utakapoanza kuwa mzee. Yaani hata kama ni kijana mbichi kiasi gani, kama unaendelea kuzungumzia maisha yako ya nyuma na mwaka mwingine uliopita, hivi tuko mwaka gani sasa? Jamani, mwaka gani huu? Unaanza kutuelezea habari za 20 na ngapi? Mimi bwana nilipigwa kibuti. Mimi ulipigwa lini sasa? Mwezi wa 6. Hivi wewe? Yaani bado unazungumza habari za miezi ya ngapi jamani? Sisi tuko kwingine kabisa kwa jina la Yesu. Kwa hiyo siku utakapoendelea kuzungumza mambo yaliyopita ndio siku unayokuwa mzee. Hata kama ni binti wa miaka 25 unakuwa mbibi. Kwa nini unapoteza muda kuzungumza mambo ambayo yaliyofanya nini? Na Waswahili wanasema yaliyopita sio nini, tugange yajayo kwa jina la Yesu. Kwa hiyo hata kama ulikuaje, hata kama ulishindwa, haujashindwa mwaka huu 25. Hata kama ulilia, haujalia mwaka 25. Na mwaka 25 as a fresh page, haijaandikwa chochote. Na mmefanya vizuri kuanza na Bwana, ili uandike ukianza na Bwana, na usichafue peji ya 25 kwa jina la Yesu.
Andika mambo mema, andika mambo mazuri, usijihukumu ukawa na hatia kwa sababu ya maisha na mwaka ambao Mungu mwenyewe alishasema nina makusudi nawe na kuchukua kwenda level la tatu na la mwisho nimalizie ni hili. Bwana aliyekuwa nasi 2024 atatembea nasi 2025. Kwa hiyo sitazami 25 kwa hofu, kwa sababu aliyenivusha ana makusudi na mimi, na kusudi la Mungu litathibitika. Yaani mwanadamu hawezi kuzuia kusudi la Mungu kwangu. Jamani, haleluya. Kwa sababu ana makusudi na mimi. We have nothing to fear for the future. Labda tusahau Mungu alivyotuongoza huko nyuma. Kwa hiyo leo nawajia na ujumbe unaosema yatosha, geukeni kwa ushindi kwa jina la Yesu. Geuka na maisha mapya kwa jina la Yesu. Geuka na mtazamo mpya. Ukielewa Yesu yuko nawe, hujamkosea. Ndio unaanza maisha mapya ya 2025. Kwa nini unaanza na wasiwasi? Geuka na mtazamo mpya. Geuka na kutazama msalaba upya. Geuka na kusema malengo yangu sasa yanakwenda kutimia, si kwa sababu ya mimi, kwa sababu Yesu anaongoza maisha yangu. Lakini geuka ukiwa na maisha ya kumshukuru Mungu kwamba wewe uliyetembea nami mwaka uliopita, hata sasa utatembea nami tena. Jamani, haleluya. Na ninawatia moyo sana. Nimeona vijana wakubwa, vijana wengi tuko hapa. Geukeni mkapindue ulimwengu. Ulimwengu unahitaji vijana wenye nguvu. Jamani, haleluya. Watakaogeuza historia ya dunia kwa taaluma zao, watakaogeuza historia ya dunia kwa fani zao, wakiimba mpaka watu waseme hapa kuna waimbaji kama alivyosikia hapa. Mimi nachunga wazee wazee na vijana wapo, lakini wazee wengi wengi. Hizo sauti ninavyozisikia huko, huku ndio unaburudika huku. Na mimi ni mwimbaji pia wa sauti ya nne, ila ya pembezoni. Kila mtu ana sauti yake anakoimbia. Ila pointi yangu unayosema yatosha, geukeni kwa jina la Yesu. Geukeni mkimtazama Yesu. Geuka ukisahau ya wapi ya nyuma. Geuka ukiona kwamba Yesu atakushika mkono. Geuka ukifuta hatia za moyo wako. Usilie tena. Umeanza fresh page. Andika ushindi kwa jina la Yesu. Yatosha, geukeni. Mshike jirani yako tena mkono, mwambie yatosha, geuka. Hata kama utasahau mengine, usisahau hilo. Sasa hayo usiendelee kuzungumza hayo, sijamaanisha uzungumze nayo mengine. Tusimameni tuombe. Honi ongoza moko.
Nipo nami hufurahi niendapo pote
Wakati tunaendelea kuimba hivyo, mashemasi, ninaomba sasa kusanyeni sadaka ya shukrani.
ataniongoza hapo
Kusanyeni sadaka ya shukrani
kuongoza
kwa ulinzi wa Bwana uliokwenda,
kunishika kwa
tukiomba ulinzi wake tena kwa mwaka mwingine.
mkono wa hakika
Namba 151 tunapotoa sadaka. Beti la pili. Msinitegemee mimi kuimbisha, nitawapoteza.
Pengine ni mashakani,
Nina
nami pengine rahani, ni radhi jua yoyote yuko nami siku zote. Kuongoza, kunishika
toa sadaka yako. Mshukuru Mungu kwa ulinzi wake.
hakika
Omba tena mkono wake uongoze maisha yako.
nitaandamana naye. Kristo aniongozaye.
Sadaka kule juu. Watu wanamshukuru Mungu kwa wema wake. Ni vyema tumtolee Bwana sadaka. Kwa wale ambao wanatufuatilia wanaweza wakatoa kwa njia ya mtandao. Toa sadaka yako, mshukuru Mungu kwa wema wake katika maisha yako. Omba tena mkono wako mshukuru. Bwana asifiwe. Mkutano. Bwana ongea na Israeli ya sasa, asema yatosha, geukeni 25 kwa jina la Yesu. Geukeni mkitazama matumaini tena. Haleluya. Walioumia yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Yatosha, geukeni. Tuombe. Baba yetu na Mungu wa mbinguni, tumekaa Horebu 2024
Beti la kwanza, wakati wengine wanakusanya sadaka kule juu,
kwa sauti yako peke yake
watu wanamshukuru Mungu kwa wema wake.
ndio imeruhusu tugeuke tena
Ni vyema tumtolee Bwana sadaka.
2025, jina lako litukuzwe. Tulipita katika barabara ambazo wenzetu walipoteza maisha, sisi tumepita salama, jina lako litukuzwe. Tumelala katika vitanda ambavyo wenzetu walilazwa hospitali hawakunyanyuka, sisi tumenyanyuka, tuko hapa, jina lako litukuzwe. Umetukinga na ajali hata ambazo hazionekani, hata mabaya yalipopangwa katikati yetu uliyaepusha. Bwana, sifa na utukufu ni vyako milele zote. Na kwa sababu umeruhusu tugeuke 2025, tunageuka tukiwa na mitazamo mipya kwamba tumesamehewa dhambi, sio kwa sababu ni wema, bali kwa sababu ya kafara uliotoa pale msalabani. Tunageuka 2025 tukiwa na matumaini kwamba wewe uliyetuongoza hapo nyuma utaongoza maisha yetu. Tunageuka 2025 tukijua kwamba tumevuka 25 kwa sababu wewe una makusudi na sisi. Sasa Bwana, timiza makusudi yako katika maisha yetu, ili itakapofika mwisho wa 2025 tukakusanyike tena tukisema wewe ni Ebeneza, umetusaidia. Bariki watu wote walioko hapa. Sifa na utukufu vikurudie Mungu milele zote. Tumegeuka tukiwa kutazama na kutazama msalaba, kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu, amen.